Tena haya maneno kutoka yalikotoka huko katika county au katika hospitali hiyo ya Igegania level 4 ya kaunti ya Kiambu, basi kivyovyote vile yatafika na yatakuwa na athari kwa wahusika, akiwemo waziri wa afya pamoja na wahusika wengine wote katika idara hiyo au wizara hiyo, na hata uongozi wa taifa pia. Haya maneno yatawafika, na hata wale ambao hawako kwenye wizara lakini wanapanda hizo chopa kama alivyosema mzee, basi yatafika tu hayo maneno. Kwa Mungu hakupotei kitu. Katika ukurasa wa 4, wait over 23,000 teachers as promotions higher pay get nod. Haya, sasa walimu wa 23,000 waliokuwa wamesubiri wameshapewa green light na wataongezewa mshahara. Some 23,388 teachers whose promotion have been the subject of the scrutiny by parliament will finally enjoy enhanced salaries after the National Assembly Education Committee gave the Teachers Service Commission the green light to process their promotion or promotions. The MPs have, however, directed that 1,864 teachers be struck off the promotions list after it emerged they were promoted before serving in their current job grades for 3 years as demanded by the TSC regulations on promotions. This was resolving during a closed-door meeting between the MPs and TSC Commission. Haya, orodha hiyo iliyotolewa ya walimu 1864 ilikuwa haijafikisha ama haijafikia masharti ya wao kupandishwa vyeo kwa sababu hawajahudumu katika kiwango ambacho wapo hivi sasa kwa miaka 3 kama vile sheria za TSC zinavyotaka. Ni taarifa ambazo zimeweza kuangaziwa katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la The Daily Nation. Katika ukurasa wa 5, Ruto apologizes to Gen Z, TZ and Uganda. Haya, Ruto ameomba msamaha kwa Gen Z Tanzania na Uganda. President William Ruto yesterday struck a reconciliatory tone, offering republic apologies to Kenya's youth and neighboring countries, Tanzania and Uganda, during this year's annual national prayer breakfast held in Nairobi. In a gathering steeped in reflection and unity, graced by former NLF star and renowned American motivational speaker Ricky Bolden, who urged national leaders to acknowledge past wounds and rebuild trust, especially with the nation's young generation. President Ruto affirmed the government's commitment to unity, equity and inclusive progress. Ni taarifa hiyo ambapo Rais William Ruto hatimaye aliwataka radhi vijana na pia taifa la Tanzania na Uganda kwa yale ambayo yalitokea, na akisema kwamba ni wakati hivi sasa wa kuweza kurudi nyuma, kukiri makosa yaliyotendeka, kuomba radhi na kusonga mbele, tujenge upya utaifa pamoja na uhusiano na mataifa mengine. Ni katika taarifa hizi za ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Alafu Gen Z wenyewe walikuwemo, waliumo umo na wakaitikia wakasema kwamba haya, tumekusikia na tumesamehe, lakini wanasema hatutosahau. Na walikuwemo nao kwenye maombi vijana. Rais Ruto amesema, amewaambia kwamba wamvumilie wakati huu anapobambanya bambanya, na wao pia watahusishwa katika serikali. Katika ukurasa wa 6, AG Raila fights case on president's term. Haya, Attorney General Dorcas Oduor has asked the Supreme Court to dismiss a petition filed by the three Kenyans seeking to shorten President William Ruto's term by holding the next presidential election in August 2026 instead of 2027. In a preliminary objection, Ms. Oduor described the case as bad in law and an abuse of the court process and urged the Apex Court to decline jurisdiction and strike out the petition before it proceeds to a hearing. The objection comes day after former Prime Minister Raila Odinga, an interested party in the case, also filed opposing submissions asking the court to reject the petition. Haya, mwanasheria mkuu Dorcas Oduor naye ameunga foleni na kuunga mkono Raila Odinga katika kupinga kesi ile ambayo imepelekwa mahakamani na sasa iko Supreme Court ya kutaka kufupisha awamu ya Rais William Ruto na kutaka uchaguzi kufanywa 2026 badala ya 2027. Ni katika taarifa za ukurasa wa 6, msikilizaji. Ukurasa wa 8.
I won't stop calling out corrupt judges. Sitoacha kuwataja na kuwaita majaji ambao ni wafisadi. Huyu ni Ahmed Nasir Abdullahi. Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi, a vocal critic of the judiciary over the years, is once again calling for a radical surgery to address corruption and incompetence at the courts. The former Law Society of Kenya president and former commissioner of the Judicial Service Commission, JSC, believes that continued public silence on these issues only serve to entrench them further in the judicial system. Haya, Ahmed Nasir Abdullahi anasema hatoacha wala hatokoma kuwataja wale mafisadi, majaji mafisadi au wafisadi, akisema kwamba kunyamaziwa kwa suala hili kutakuwa ni kwamba tunaunga mkono sote na tunataka na tunapendelea liendelee. Hiyo basi akasema kwamba ataendelea kuwazungumza kuhusiana na masuala hayo na hakuna kitu chochote cha kumkatisha. Ni taarifa za ukurasa huo wa 8 wa gazeti hili la Daily Nation. Ama ukurasa wa 10 wa gazeti hili, IG Kanja, how MP faked his abduction. Haya, Inspector Jenerali Mkuu Kanja anaelezea jinsi mbunge huyo ambaye amejiteka nyara ghushi. Sasa kumekuwa kuna kughushi mpaka utekaji nyara. Controversy surrounding the reported abduction of Juja MP George Koimburi intensified on Wednesday after Inspector General of Police Douglas Kanja claimed the lawmaker staged his own kidnapping. This came as Member of Parliament were denied access to Koimburi at a Nairobi hospital. Mr. Kanja said preliminary investigations revealed that the MP conspired with his allies to fake the abduction outside Full Gospel Church in Mugutha, Kiambu County on Sunday. A suspect in custody alleged confessed to abducting the MP after church and dropping him at a local hotel where he spent the night. The same suspect reported picked him up the following morning and left him at a coffee farm in Kiambu, where he was later found dazed and in pain. Haya, Bwana Koimburi kumbe alijiteka nyara mwenyewe. Hawa ndio wataalam sasa. Alijiteka nyara mwenyewe Bwana Koimburi, alijipangia na akajiteka nyara mwenyewe. Jamaa mmoja ambaye ndiye aliyembeba kwenye nduthi yake ametoa ushahidi na ambaye amezuiliwa hivi sasa. Anasema kwamba ile siku ya Jumapili alimtoa pale kanisani akambwaga hotelini, baadaye alfajiri akamrudia akamchukua na akambwaga hapo shambani kwenye shamba la kahawa. Ni shahidi huyo ambaye anaelezea kuhusiana na tukio hilo la Koimburi. Koimburi ajiteka nyara. Haya, ukurasa wa kwanza wa gazeti la Taifa Leo kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills, kwa kuwa ni saa 1:40, anasema nisamehe Gen Z. Rais aomba radhi kwa namna ambayo inatilia shaka ufaafu na msamaha huo kwa vijana. Nisamehe Gen Z. Rais William Ruto jana aliomba msamaha vijana wa Kenya kwa makosa ambayo utawala wake unaweza kuwa umewafanyia kwa miaka mitatu ambayo umekuwa mamlakani. Ni taarifa kuu hizi, na taarifa hizi zinaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Taifa Leo, ambapo hatua ya Rais Ruto ilijiri saa chache baada ya Rais Yoweri Museveni wa Uganda na mkewe Janet kuomba raia wa nchi hiyo msamaha kwa makosa ambayo utawala wao wa miaka 39 unaweza kuwa umewatendea. Serikali ya Rais Ruto imewalaumiwa kwa kuteka nyara vijana na baadhi kuuawa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka jana, huku Museveni akilaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya viongozi wa upinzani. Akizungumza katika maombi ya kitaifa jijini Nairobi, Rais Ruto alianza kwa kuomba msamaha raia wa nchi jirani za Kenya na Uganda na Tanzania na Uganda kwa niaba ya Wakenya kufuatia wito wa mhubiri kutoka Amerika Ricky Allen Bolden aliyewataka wanasiasa kuomba vijana msamaha. Na katika taarifa za pembeni ukurasa huu, simu ilivyotibua shambulizi katika KICC na kufanikisha la Dusit. Mnamo Februari 2018 polisi walitibua shambulio kubwa la kigaidi baada ya kuua gaidi mmoja na kumkamata wengine wawili. Makabiliano kati ya polisi na wahalifu hao yalitokea katika eneo la Merti, kaunti ya Isiolo, ambako maafisa hao wa usalama pia walipata silaha mbalimbali ikiwemo magurunedi 36 na bunduki 5 za rasharasha. Na katika taarifa za ziada, Natembeya sasa ahudumia wakaazi kutoka kaunti ndogo. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya siku ya Jumatano alirejea kazini huku akikabiliwa na mashtaka katika mahakama ya maadili na kupambana na ufisadi jijini Nairobi. Gavana huyo alianza kuhudumu kutoka afisi za kaunti ndogo ya Kiminini ili kutii agizo la mahakama, akionekana kukwepa mtego wa kusalia kizuizini. Ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mapambano ya kudhibiti mlima yazidi. Haya, mapambano ya kudhibiti mzima yazidi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mrithi wake Kithure Kindiki wanapambana vikali katika kutaka kudhibiti eneo la mlima Kenya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu 2027. Bwana Gachagua amekuwa akipata uungwaji mkono kupitia hisia zinazoongezeka za kupinga Rais William Ruto katika eneo hilo, jambo linalomsaidia kujipendekeza kwa wananchi. Ni taarifa hiyo kwenye ukurasa wa tatu. LSK yakemea polisi kwa kunyanyasa mawakili. Chama cha wanasheria Kenya LSK kimelaumu polisi kwa kunyanyasa na kuwatishia mawakili. Ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Kwenye ukurasa wa tatu, samani, ukurasa wa nne wa gazeti hili. Maelfu wateseka baada ya gavana kuondoa mpango wa matibabu. Ni habari za kaunti hizi. Hadi mwaka mmoja uliopita, boma la Mary Mutiti katika kijiji cha Muusini, kaunti ya Makueni ilikuwa na kuku wengi waliokuwa wakizunguka kila mahali, kuwalisha, kuwapatia maji na kuwalinda dhidi ya wanyama wavamizi, kumfanya nyanya huyo mwenye umri wa miaka 88 ambaye pia ni mgonjwa kuwa na shughuli nyingi. Lakini mambo si hivyo tena. Maisha ya mkulima huyo na mashamba madogo yamebadilika kabisa baada ya kuuza kuku wake wote ili kulipa bili kubwa za matibabu. Haya, hili nalo ni balaa nyingine duniani, Makueni huko. Mwanasheria mkuu ataka kesi ya kura za urais 2026 itupwe. Ni taarifa hiyo ambayo pia tumeangazia kwenye gazeti la The Standard na Daily Nation. Wakulima walia mchele wao umekosa soko. Takriban magunia 50,000 ya mchele ya thamani ya shilingi milioni 500 kutoka mradi mkubwa wa unyunyizaji wa Mwea kaunti ya Kirinyaga yamerundikana kwenye maghala kutokana na ukosefu wa soko. Wakulima wameelezea hofu kuwa mchele wao unaweza kuoza katika maghala hayo iwepo soko halitapatikana kwa haraka. Hizo ni taarifa ambazo zipo katika ukurasa wa 4. Taarifa za pembeni: agizo maafisa wakome kunyaka wavuvi ziwani. Waziri wa uchumi wa majini na masala ya baharini Ali Hassan Joho ameziamuru asasi za serikali zenye wajibu wa kutunza na kuweka usalama katika ziwa Victoria kulegeza harakati za kuwakamata wavuvi. Rais afuta ziara Migori kufuatia utata wa uongozi. Seneti yaagiza bunge la kaunti kurejelea vikao. Kaunti ya Machakos inatazamiwa kurejelea shughuli na vikao vyake katika muda wa siku 7 baada ya kusimamishwa kwa karibu mwezi mmoja kufuatia rabsha zilizozuka mnamo mwezi wa Aprili. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ni habari za pwani. Walioshtakiwa 2018 kwa sukari ya sumu sasa waachiwa huru. Washukiwa 11 wakiwemo maafisa wa mamlaka ya ushuru nchini KRA na shirika la ubora wa bidhaa nchini KEBS waliokuwa wameshtakiwa kuhusiana na sakata ya usafirishaji wa sukari yenye sumu mnamo 2018 wameachiwa huru. Hakimu mkuu mkazi Rita Orara aliamua kuwa upande wa mashtaka haukutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa magunia 10,000 ya sukari ya kilimo ya kilo 50 kutoka Misri yalikuwa duni au yenye madhara yoyote kwa afya. Na wakulima wakadiria hasara tele matunda yakikosa soko. Wakulima katika vijiji vya Kidongo na Kipambani eneo la Shamba Hills kaunti ya Kwale wanakadiria hasara kubwa baada ya mavuno tele ya matunda kukosa soko. Wakulima hao waliongeza uzalishaji wa matunda kufuatia ahadi ya ujenzi wa kiwanda cha kusindika matunda cha shilingi milioni 600 katika eneo la Kubo kusini, wakiamini kuwa kingeokoa sekta ya kilimo au kilimo cha matunda.
Kwenye taarifa nyingine, wanaodai fidia za bandari wapewa siku 30 kujitokeza. Watu 87 kati ya 288 wanaodai fidia za athari ya ujenzi wa bandari ya Lamu wamepewa siku 30 kujiwasilisha pamoja na stakabadhi zao ili ithibitishwe iwepo wanastahili kupokea fidia au la. Na katika ukurasa wa 6 ni tahariri ambapo msamaha wa Ruto kwa Gen Z uambatane na vitendo na haki. Natembeya sasa ndiye jogoo wa kuwika magharibi nzima, ni tahariri hiyo. Katika ukurasa wa 7 ni barua. Mtazamo wa Tanzania kwa Kenya huenda ukaathiri EAC, mojawapo ya barua ambazo zimewasilishwa katika ukurasa huo wa 7 wa gazeti hili la Taifa Leo. Na kama ilivyo ada na desturi, Taifa Leo Alhamisi haiwi Taifa Leo bila ya kauli yake wa Guru Ustadh Wallah bin Wallah, ambaye ni mwandishi mlezi wa Kiswahili na mkurugenzi wa Wasta, kituo cha Kiswahili kilichoko Ngong Matasia, Nairobi, Kenya. Haya ni katika ukurasa huo wa 16. Na katika kauli yake leo hii Guru Ustadh Wallah bin Wallah kuhusiana na masala haya ya Kiswahili na makala haya au kauli hii imeingiana kabisa na mambo jinsi yanavyoendelea. Kama nilivyosema, tuna mahusiano makubwa mno ya Kenya na Tanzania. Basi sikiliza kauli yake Guru na ndio ujue mahusiano yetu ni marefu sana. Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania cha Lufakita kiliandaa tamasha kubwa ya kuadhimisha miaka 10 tangu kilipobuniwa jijini Dodoma, Tanzania. Mgeni rasmi aliyefungua tamasha hiyo tarehe 27 Mei 2025 ni Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini humo Tanzania. Kutokana na shamra shamra pamoja na mambo mengi mazuri yaliyovutia kwenye tamasha ya Chalufakita, nasema nilikiri na kuamini kwamba Kiswahili kinakuzwa, kinatunzwa na kinazidi kupiga hatua mbele zaidi kama mwendo wa wanajeshi wa ukombozi. Hii iwe hamasisho kwetu kwamba tusilegeze kamba wala kurudi nyuma katika harakati za kukuza Kiswahili. Ukuzaji na maendeleo ya Kiswahili si lele mama, ni mikakati na harakati zinazoshirikisha taasisi na asasi zote muhimu nchini, jinsi tu ilivyoshuhudia jijini Dodoma kwenye tamasha ya Chalufakita. Katika kudhihirisha udugu na ushirikiano wa kukuza Kiswahili, wawakilishi mbalimbali walipatiwa fursa ya kusema na kutoa risala maalum na wakasikika kama vile wawakilishi wa vyombo vya habari, mabaraza ya Kiswahili, Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Baada ya kuhitimisha tamasha, washiriki wote walipata nafasi na fursa ya kualikwa bungeni kutangamana na wabunge na Bunge la Taifa la Tanzania ambao aghalabu hutumia lugha ya Kiswahili katika hoja na mijadala yao bungeni. Naam, makuzi na ya Kiswahili yanahitaji ushiriki, ushirikishwaji, kushirikiana na pawepo mipangilio thabiti pamoja na utekelezaji kabambe. Swadakta, kauli hii naiunga mkono mia mia kutokana na hilo, na naiunga mkono kwa kusema haya hayapatikani hapa nchini kwetu. Kuna matamasha ya Kiswahili, kuna tamasha kubwa sana ambalo hufanyika linaitwa Kumi Kumi kule katika kituo cha Wasta. Basi hata mzee wa mtaa huwa hatumwi na serikali katika tamasha lile, basi anabaki guru kuwa yeye ndiyo mwenye tamasha, ndiye mgeni mheshimiwa, ndiye mgeni mwalikwa na ndiye mzungumzaji mkuu, na hivyo hivyo ndivyo inavyoendelea. Lakini hata hivyo kuna haja kubwa sana kama ilivyosisitiza ama alivyosisitiza kauli hii hapa mwishoni akisema kwamba makuzi ya Kiswahili yanahitaji ushiriki, ushirikishwaji, kushirikiana na pawepo mipangilio thabiti pamoja na utekelezaji kabambe. Kwa hiyo tunatoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Nairobi, Bwana Johnson Sakaja, serikali kuu pia, Wizara ya Elimu, Bwana Julius Ogamba. Kuna haya makongamano ya Kiswahili mengi sana hufanzwa, na mojawapo ni hili la 10 10 ambalo hufanyika tarehe 10 mwezi wa 10 Kule Matasia kule katika kituo cha Wasta ambapo Guru ndiye mwandalizi wa hayo, lakini narudia tena, huwa hakuna hata mzee wa mtaa katika tamasha lile. Sasa haswa Kiswahili hapa Kenya kitakuwa vipi? Na ndio kwa kauli hiyo ya Wala tunatinga tamati ya udondozi wa magazeti, msikilizaji, katika kitengo cha leo magazetini ndani ya Dau la Iqra kwa asubuhi ya Alhamisi hii ya leo. Tuama papo hapo msikilizaji, mengine mengi tumekuandalia katika awamu yetu inayofuatia ambayo ni awamu ya tatu, tutakapoanza na mpango mzima ule wa dira ya Iqra ambayo ni dira ya kwanza ya siku hii ya leo. Pamoja na hapo Dau la Iqra, mambo mengine mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Cha msingi na cha sekondari usikibonyeze kidude tu ama papo hapo kama maji mtungini, ili tuweze kuandamana nawe na tufaidi wote katika mpango mzima huu wa Dau la Iqra.